Mji yetu huu wa leo, ya kwamba tunasema ya kwamba hii mji tuiko na mashirika ambayo huwa inashirikiana na Wizara ya Afya kwa mambo mbalimbali, na kuna mashirika ambayo inashirikiana na watu wa security mbalimbali, na hao pia nitawataja hivi hii leo kwa dakika kama mbili tatu, alafu tuingilie kitu kilichotuleta mara moja. Katika hali ya afya tuko na mashirika ambayo pia wengine wao waiko hapa na wengine wao hawako. Katika mambo ya afya tumejua tuko na shirika Midrift Hurinet ambayo huwa inasaidia zaidi hii kijiji ama inasaidia jamii hii katika mambo ya mental health na mambo ya drugs, na tayari hao pia waiko mahali hapa na watapata nafasi ya kuongea kupitia yale ambayo tuliongea bondeni huko huko hivyo. Kwa hivyo hawa Midrift Hurinet wametrain pia mpaka ma CHVs wetu ambayo wanafanya hiyo kazi. Katika wizara the same afya tuko na Love and Hope Center ambayo pia waiko na mambo ya afya, mambo ya therapy, mambo ya kansa, na kuna wale ambayo wamewatrain kama CHV hapa wakishirikiana na county government na wizara ya MOH kwa kusaidia jamii wetu. Bila kusahau ya kwamba kuna pia wale WELL ambaye ni Women Empowerment Link ambayo pia wametrain watu hapa kuhusu mambo ya gender based violence ambayo pia iko tu karibu na mambo ya health, na wametrain watu wetu hapa hivi, na waiko na male champion mahali hapa ambayo pia wanazingatia mambo ya dialogue na mambo ya kushirikisha wanaume katika hii mambo, kukomesha mambo ya dhuluma ya kijinsia. Na bila kusahau pia hawa Love and Hope pia wametrain CFs, community facilitators pia ambaye wanapambana na mambo ya gender based violence. Hao ni wenye wanashirikiana pia na county government yetu katika wizara ya afya. Katika hii leo kila kitu ni bajeti. Dakika ni bajeti, siku ni bajeti, mwezi ni bajeti, wiki ni bajeti, mwaka ni bajeti. Tuko katika jamii yetu pia kuna wale ambaye tumeshirikiana nao katika mambo ya budget, kwa sababu hospitali zetu, miradi zingine zote zinapitia mambo ya budget. Tuko na wale ambayo wametrainiwa na gwiji ambayo ni veteran St. GG ambayo wametrain wale ambaye ni resident associations na wametrain wakakuwa budget champions, na pia hao pia wakishirikiana na IBP Kenya ambayo inaangalia mambo ya budget ya national mzima na regional. Kama area hii yetu ni tuko na Rift Valley Hub ambayo sasa wanajiita budget hub. Hao pia wametrainiwa mambo ya bajeti, wanashirikiana na county government kwa kufuatilia mambo ya bajeti za county ili hospitali zetu.
First of all, for us, let us, as we are, of course, identified that gap. Already it has been identified that there is a gap, that there are a lot of households which have not been registered. We have the CHPs in place, but where those CHPs are working, the first action is let them register more than 100 household. Hiyo wamekubaliwa, okay? Then you as leaders, are you able to extend with your leadership? Are you able to extend to those areas? Because what we need is only to involve the leadership that and sensitize those leadership or create a new CU so that we can extend. So that is our demand, and I've noted that there's a lot of households which have not been registered. But changamoto kwetu kwa CHP tena niseme bado hatujafikisha ile 100, ile 1000 households, because CU wana target kila CHP 100 household. So times 10 ni 1000, okay? Kama tungekuwa wale zamani walikuwa 50, unajua siku hiyo ilikuwa wengi, lakini ni kama ilifika pahali tukaambiwa we need 10 CHPs. Okay, that means now we also need to establish new community units because of those essential services. Another thing, Jambo ambalo tunafanya household registration, if we do not do household registration, tutanyima community yetu opportunity to access health, because kupitia HIS, kupitia household registration, hapo ndio tunafanya household profile, hapo ndio tunachukua information ya community, hapo ndio tunachukua their economical status, hapo ndio tunajua what diseases, what chronic diseases do they have, na hiyo pia ndio ita inform even universal health coverage. For us to achieve universal health coverage, we need to do 100% household registration. Hii mafacility yetu unaona Bondeni and Manya, which these facilities, we shall not be able to access health kama we are not been registered, because hii registration ndio itawezesha mahospitali yetu kupata commodities, because as we register, then that profile, that household registration ndio ita inform serikali yetu ya kwamba this is the population, these are the needs, these are the chronic diseases, these are the problems, because that is why even our CHPs wamepewa mpaka kits, ili wakimaliza household registration, now they will start screening. Hiyo kit yao iko na BP machine, glycometers, MUACs na vitu na even weighing scales, ndio? Lakini tumeruhusu for in a small way watumie BP machines ku screen hypertension, and that is what I believe today. Take that opportunity to be screened. Don't leave here kabla hujakuwa screened on hypertension. Just that is a very simple thing, ni kuchukua BP, wako na BP machine zao pale. Have a list, take our participants, because services start at wherever we are, so that they can feel the impact of you CHPs in the community. Mr. Chairman, kuna issue pia Canyon, kuna issue Kabashia. We have those canyons and Kabashias. I know probably they are not in your area, but we also have challenges. We are not able to access household registration. We do not know the problem. Afadhali hapa tumekuja Bondeni, through the dialogue tumejua shida za Bondeni. How do we know now the problems of Canyon and Kabashia? Because we also have a problem. Nyinyi mnalia manyumba ni mengi haija registriwa, wale they have not registered, sijui ni manyumba haiko, ili tuchukue wale CHPs basi tuwakodeshe, tuambie wakuja wa support kwa hiyo areas, because as we can still organize a way, probably we extend, labda Canyon ni kadogo, hiyo CU catchment area we do remapping, labda hiyo area unasema labda Canyon CU anaweza ku extend ama Kabashia, so that we cover, we can agree that way, si ndio? Because these CHPs hapa wa Bondeni, I know bado wako na kibarua, wako na kazi, they have all the expertise, but still kuna wale ambaye they are not moving. Wengine wameregister 300 and like Canyon is, I think it is 4, kama wameenda zaidi ni 400. Kabashia 500. Can you imagine households, all that population? Bondeni hii manyumba umeniambia one CHP can cover yani CHP wa hapa anachukua sijui kwa household moja anaweza chukua watu wengi sana. Kwa hivyo hapa kuna kazi, si ndio? Lakini ni tuulizane swali, kwa nini hawajafanya registration ya wale watu wako hapa? That is a big question also that we need also to action. What is the problem? But from last year August, my sister. Okay, that is a gap. She has promised it's ongoing, but we need to action. This from I think yesterday, tulipost tukasema every CHP to register 8 households per week. Nafikiri mlipata hiyo information. Yes, minimum, si ndio? But you can do more kwa sababu this is our highest. You know, when you register more, that is when we shall understand that Bondeni CU needed to be supported With all support, si ndio? Because of course we have the community is demanding. You are only 10. How do we support Bondeni CU to make 100% coverage? Okay? Niliona pale the household is you have a population of 18 something. 1800 and sijui ni households na ni population. I think hizo ni zile mumeregister, but it's not the true population because hamja finish. Kwa hivyo hiyo ni ile mumefanya, si ndio? Lakini hata hamjafikisha hiyo 18. You are less than 1,000 households. What is the problem? Community hapo wamewakataa ku access. One of the actions is sensitization, si ndio? Sensitize them on the importance of household registration. Mwende mkiwahamasisha viongozi pia wenye wako hapa, landlords, all stakeholders, we are doing household registration. Ni wamba, oh, pastor, are you registered? The big question. Wewe umekuwa registered? Haya, chair lady, have you been registered? Kwa nini hawajafika? Na haya, yeye ni mkubwa yao na mjamregister. Haya, mumeregister ofisa wetu Mr. Nani? Meja, mumemregister? Bado hajaregister. Haya, na who else? Even our leadership, our mzee, nyinyi mmekuwa registered household? Ah, thank you. Haya, mama hajaregister. Let us be honest, si ndio? Hata chairman amekuwa registered? Oh, sawa sawa. So, kindly let us all register ourselves, kwa sababu tusipojiregister we are denying ourselves a service, kwa sababu those services zitapeanwa kulingana na, unajua, we are creating a registry. The government is creating a registry. Hii mambo ya kusema ati tunawaregister kwa sababu tunataka kujua utajiri wenyu, that is rumors. What we are doing household registration kwa sababu tunataka kuimprove the quality of our healthcare system. Kama hautakuwa registered, then you'll miss inaitwa unique number. Unique number ni kusema you cannot access, na kama uta access then hii unajua ni digital. Each is digital. Kama wewe umekuwa registered hapa, hata ukienda kwenyu ushags ama ukienda reserve, the same same registration, the same same, kwa sababu uko kwa online, utatreatiwa huko tu, because hautasema ati mpaka wakati nitarudi Nakuru niwe treated. Register yako imefunguliwa kwa eCHIS, the dashboard itaconnectiwa na mahospitali, so you can access health any place, anywhere. Ukienda Kisumu, you can go into any facilities because your name is in that register online, you are given a treatment. So take it very important, very seriously. Let us register so that we attain universal health care, afya mashinani, tuweze kupigana na haya magonjwa madogo madogo, tuweze kupata huduma as fast as possible, because already we can access, you can afford. You see, how do you benefit from primary health care fund if you cannot register? How will you benefit from health insurance covers if you are not registered? Then you need to register so that you can access those health care systems. The system is affordable. It is affordable, acceptable. We need to accept. Okay? Kindly create awareness for the community to accept that care which the government has started through each household registration. Household registration is the foundation. Hiyo ni msingi. Kindly, CHPs, the community, hiyo ndio msingi ya afya yetu katika nchi yetu. Otherwise, we may not be able to attain much if we deny ourselves access to the system, to the health care. Okay? You need to join us. We need to work together. We need to plan together, to agree together, to accept together. Because wakati CHPs anakuregister, muna engage one to one, munaulizana maswali, mnajuana. It is confidential.
The data is confidential. It is secured. Wengine wanasema ati information is not secured. No, imepitishwa na sheria ya data ya digital, mnaita Digital Act. Everything is passed. Imekuwa signed. It is confidential. Okay? Nothing is not confidential. No, the information you give is secure and there is no fear of unknown. Kindly register, register, Bondeni CU, continue, and God will bless us. Asante sana.
Asante sana, tupigie Bwana Wachira makofi. Asante sana kwa himizo na mawaidha yako, ni ya busara sana, na tumejua sasa leo umeongea, hiyo sauti imeenda wenye online watasikia ya kwamba umehimiza ya kwamba watu wa register. CHPs, mandugu zangu, tufanyeni bidii, tufanyeni bidii ya registration, tujinyime. Tutafanya mkutano yenu karibu, tutafanya mkutano na nyinyi karibuni. Nimesikia jana mlikuwa na utata ya mambo ya mapping, na mambo ya mapping tuko nayo ile ambayo tulikuwa tumekubaliana tufanye meeting, tukumbushane, tujue nani amefika wapi, nani amefika wapi. Nilisikia kulikuwa hamuelewani kwa mambo ya mapping mahali ambapo mtu amefika, lakini hiyo map iko na mi nimejua huyu anafika mahali fulani, huyu anafika mahali fulani, na hiyo ndio katika ofisi yetu ya CHCs tunajua area fulani ni wa fulani, area fulani ni wa fulani. Sawa sawa. Kwa hivyo tutakuwa na nyinyi na Chiu na Bwana Wachira. Mtapanga tu alafu mtuite nikuje na hiyo map. Ingawa kopi ingine ilikuwa kwa ofisi, sasa kama ilikuwa imesambaratika kidogo, nadhani niko na hiyo kakopi. Kwa hivyo naweza kuja nayo, kila mmoja tumwambie, wewe laini yako ni hapa paka hapa, laini yako ni hapa paka hapa. Msinyanyasane na msinyanyaswe, si ni ukweli? Muwe kila mtu amenini, lakini raha yangu itakuwa kama unafanya kazi, labda ikienda sana ploti 5 6, hizo zingine tufanye hivyo. Na Bwana Wachira, kuna kitu nimeshika. Umesema ya kwamba area Kabachia na area Canyon ni kama hawana watu. Tunaweza waongeza Kisulisuli na Kambi Somali na Githurai, alafu ma CHPs wetu wenye waiko area hiyo tuingize huku, kwa sababu imagine, unaona kama huyu nyanya kuna gorofa hapo moja tu, hiyo akijaza yeye anakuwa na gorofa peke yake, anawachana na sisi. So unaona hapo kuna upungufu. Huyu Bwana Getao ni Kefera, ikienda paka huko Kefe, hiyo map inasema hebu angalia huyu mtu mmoja plot hii na ile ashike, akienda hivi mpaka karibu huko kwa barabara, haiko na gorofa pale juu inaitwa Sibonsa. Hiyo peke yake akiregister na kidogo, si amefikisha target. Kwa hivyo kuna watu hapa wapati huduma kweli tu kabisa. Kwa hivyo hizi zingine tuna nini tu, lakini tumejua kuna watu wapati huduma. Madam, ni vizuri kwa hiyo mambo ya mapping, ni vizuri kwa hiyo mambo ya units, ni vizuri kwa mambo ya house registration to revisit tena, tuangalie ni tunafanya namna gani. Sawa sawa. Otherwise nimeshukuru na Madam Sara hana maneno. Tunukufunga na maombi kwa sababu kijana kuja umechelewa na wewe ulikuwa part ya hii. Sasa kuchelewa kwako ili uhesabike hata wewe umesikika sauti. Mambo, uko salama? Jitambulishe majina kamili.
Naitwa Hamza Ramadhan, nafanya na CSO.
Ehe. Ehe.
Sisi ni wanaharakati na pia tunahamasisha jamii mambo na afya na mambo na security.
Ehe. Ehe. Community.
Community Policing Committee.
Ehe. Okay. So umeona sasa kazi kama hii ni muhimu kwako na wewe kuwa nimenini?
Kweli kabisa.
Ulishelewa. Na pia sauti ya Voice 032 pia inasikika.
Nimechelewa. Pia inasikika.
Tufungie na dua.
Atuamini na tuombe. Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako mchana huu wa leo. Ya Allah, tunapoendelea kukuwa na harakati ya afya ya Allah, Wazidi kuwalinda ma CHP wetu wanapofanya kazi hapa mashinani. Ya Allah, wale wenye maradhi waondolee maradhi, wale wenye mapungufu ya Allah waneemeshe kwa neema zako ya Allah. Ya Allah, tunaomba machache tukiamini. Amen.
Asanteni sana kwa wale wamehudhuria. Tuko hapa na mzee wetu pia huku salamia watu, ndio nimekuona tukimaliza. Peperushia watu. Oh, hey. Anaitwa Museveni. Sasa nasema hivi.
You are watching Biashara Ward TV.